And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
So ladies and gentlemen, don't get in your seat, don't get up, just be there, wait for comedy. Show your love for my girl, Boss Martha.
Okay. Chuma kwa chuma cheche. Amini kwamba mzee Bwabwaksi hapa mtoto wa nje ya ndoa. Oho! We nasema kisimu changu laini mbili kinansefu bwana. We japokuwa kidogodogo kinansefu baba. We manyau kisimu changu laini mbili kinansefu bwana.
We DJ, asante, asante sana. Nisije nikaibiwa ndawa zangu vigodoro hivi. Mswahili nimerudi tena. Amekuja hapa anaimba ng'o ng'o ng'o. Wa, mi bwanangu achukuliwi na kuchamba. Natuletea sauti za chumbani hapa. Kwanza poleni na Januari. Si Januari kwetu Swahilini haina hata shida. Kwa sababu vitu bei ile ile, miguu ya kuku shilingi 100, vikacholi shilingi 200. Na kama mnavyojua Waswahili sisi vipimo vyetu vinajulikana. Siwezi kwenda mimi dukani eti nikanunue unga kiroba aka robo tatu, nusu na robo, nusu robo. Tumemaliza siku. Mimi nimeshangaa juzi Mama Juma anamkung'uta mtoto. Nikaenda shoga yangu, mtoto alikuwa anapigwa, na unajua mtoto wa Uswahilini akipigwa sio mama anapiga, ni anapambana na mtoto. Nikamuuliza Mama Juma, vipi? Mbona unataka kumuua huyu mtoto? Hey, Martha shoga yangu, acha nikwambie. Kama unavyojua kwetu sisi Uswahilini ndoo za maji tu ndo zimepanda bei. Sasa hivi ndoo ya maji ya kunywa tunanunua shilingi 200. Ndoo ya maji ya chumvi shilingi 100 kubwa, ndogo 50. Mtoto kaoga asubuhi anataka kuoga na usiku. Mimi mwenyewe nikamwambia Mama Juma, bajeti mwezi wa kwanza huu mkungute mfundishe mtoto adabu. Nikamwambia Juma, usitake kupigwa sana. Nawa miguu kalala, usichafue mashuka ya mama yako. Niliongopa. Si nimemsaidia? Bajeti mjini. Kwanza acheni niwaambie. Mimi Martha, bwanangu haibiwi. Nini mnacheka? Uongo? Subutu yako si una mpo mnaomjua. Nitakuchamba na ukoo wako wote. Kwanza acheni niwaambie kitu. Wanawake wa Uswahilini sisi tuna tabia mbaya sana. Naweza kusema mbaya, naweza kusema nzuri. Ukichukua bwana wa mtu unataka umng'ang'anie awe wako. Ila la mwenzangu, Si unajua tunaitumia dhambi vizuri, si ndio? Kitembea na mume wa mtu ambaye ana hela, hayo ni matumizi mabaya ya dhambi. Tafuta mwenye hela umweke vizuri. Juzi mimi na shoga yangu anaitwa Jojo, kakamata bwana wa mtu kule mtaa Mkolochini kule chini. Mume wa mtu yule anafanya kazi kiwandani, kwa siku analipwa shilingi 5,000. Kamuomba la Uswahilini sasa iko hivi, unamuomba bwana, halo baba Juma. Kampigia simu, nisaidie 20,000 nataka kanunue kijola. Kesho kuna mtu anatoa mtoto wake nje. Baba Juma kaambia subiri kwanza, leo hapa kiwandani hatujalipwa. Kaambia lo, shoga yangu namjibu kwa nanili kwa style zote, kamjibu sawa. Nikaambia lo, ningekuwa mimi kesho asubuhi utanikuta kwa mke wako. Au nakuja pale kanisani kama ni mlokole, nakuja pale kanisani kwa tunavizia ule muda ambao ndo mmetoka kanisani, magari yamepaki nje. Nina wewe, unanipa hela unipi? Au nakufuata ofisini kwenu. Si unajua ofisi za siku hizi zina magorofa. Nasimama pale chini na chamba. Shuka njoo unipatie pesa yangu. Hiyo ndo raha. Eti wanawake wa siku hizi, acheni kwanza niwaambie nyewe wa dada yangu. Wa machino yes you know sijui na nini. Acheni niwaambie kwanza. Niwape kitu Waswahilini hata tusiwatishe. Wewe ukiona mwanamke wa Kiswahili kamvalia mwanamume wako kanga moja, we Saula, tembea nao juu. Ukiona kampakia lipstick nyekundu paka 7, kamkisi mume wako mwachie batiki. Alafu wadada Uswahilini muache, eti mnasema wadada wa Tanga sijui akimkamata mume atamwogesha maji ya iliki. Nani kasema lo? Acheni niwaambie, mimi mume wangu haibiwi. Wewe ukimkogesha maji ya iliki, mimi namwekea viungo vyote na hakikisha akitoka bafuni watu wanajiuliza haya ni makange au ni mtu. Subutu nikuonyeshe. Kwa hiyo mimi sina shida. Unaona ndugu zangu, sina shida kaka, kama unavyoona. Huyo demu hapo umemlipia mwanamke wako, ni samani. Hizi ni kauli zetu za Uswahili tunaita demu, Huyo mwanamke wako hapo umemlipia siti ya VIP, lakini ningekuwa mimi, Aka mimi utoe mimi 200,000 hiyo ya nini? Mimi nakaa zangu chini mradi show imeendelea uone. Sijasikiliza hata, sijacheka. Yaani nihangaike. Mpo. Sasa thubutu. Nifuate mimi, uniambie umbea mimi sina kifua. Unajijua ule kopo ulioniambia. Nikutaje? Dada mbona angalia sana? Ni wewe? Eh? Ni wewe? Sasa sikizeni niwaambie, wadada zangu wasiwatishi tuna Kiswahilini. Wewe ukiona mtu kakuchukulia bwana wako sasa hivi acheni hizo machino. Alafu sasa hivi mnajifanya bajeti bajeti mwezi wa kwanza mtu nywele natural, sijui siweki dawa, sifanyi nini. Semeni ukweli, hela hamna. Madanga yenyewe hamna, uongo hamdangi nyie. Shoga zangu watu mnawadangia hadi wazazi wenu. Mpo mnajijua. Na nikianza kuwataja nasi mtakimbia. Tuacheni. Sawa? Mimi ndo Mswahili. Aidha unipende, aidha usinipende, utanipenda tu. Na natoa onyo la mwisho. Yeyote atakayekuja hapa, meza nganga nganga, bwanangu yupo. Na namjua yule mzee wa kunyaka voice. Nitakuchamba kuanzia hapa. Nianzie wapi? Niambie, nianzie Iringa au nianzie Tanga? Maana Tanga wewe demo wewe hapo una sababu wewe. Una sababu zako na yule dada. Kwa nini umesema nimwanzie Tanga? Kwa nini ukusema nimwanzie hapa Dar es Salaam mpaka huko kwao? Kwa nini umetamka Tanga? Kwa hiyo jamani, mtu ache kusema vibaya wanawake wa Uswahilini. Umesikia eh? Wengine sisi bwana, mimi juzi nimemwambia mamangu, nilimkalisha kikao. Nikamwambia hivi, kwa nini wewe na babangu mlikaa mkaniita Martha? Sifanani mimi kuitwa Martha ndugu zanguni. Wewe unikute huko niite Martha na kufumua, naitwa Kurusumu. Asanteni.
We nasema kisimu changu laini mbili kina sefu bwana.
Cheka tu, cheka tu,